Ahmed Ally, msemaji wa Simba, alitusanua kwamba amebakia mchezaji mmoja mzawa wa ndani kutambulishwa ili wafunge dirisha la wachezaji wazawa kutambulishwa na next waanze kutambulisha wachezaji wa kigeni. Mchezaji ambaye amebakia kumbe ni huyu ambaye ametokea Kagera Sugar, Nasoro Kapama. Official, klabu ya Simba imekamilisha usajili wa Nasoro Kapama kwa mkataba wa miaka 2 akitokea Kagera Sugar. Kapama anamudu kucheza nafasi ya mlinzi wakati na eneo la kiungo. Lakini Simba nao walivyotusanua kwamba wamemtambulisha mchezaji huyu, waliandika maneno ambayo yalikuwa yanasomeka hivi: kipaji kikubwa kutoka kwenye ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu. Nasoro Kapama ni mnyama. Hashtag Kapama, hashtag nguvu moja. Sasa rasmi Simba wameshafunga dirisha la kutambulisha wachezaji wazawa ambao wameshawasajili. Watu wengi walikuwa wanasema au walikuwa wanafikiria kwamba atakuwa ni Mpole ambaye atatambulishwa au ni Kichuya kwa jinsi mchezaji huyo mmoja aliyebakiwa, kumbe ni Nasoro Kapama kutoka Kagera Sugar ndo ameshafunga dirisha la wachezaji wazawa. Sasa ni zamu ya kugeukia kwa wageni wanaofuata next, wanaotambulishwa katika klabu ya Simba. Je, una mtazamo gani kwa hiki? Watu wengi walifikiri Kichuya, walifikiri ni Mpole, lakini haikuwa hivyo. Acha comment yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.